Yes. Faida ya mtoto kupata maziwa ya mama, ya kwanza kabisa kwenye vitu ambavyo vinapatikana kwenye maziwa ya mama. Cha kwanza ni kinga. Maziwa ya mama yana kinga ambayo yanaweza kumkinga mtoto dhidi ya magonjwa, lakini pia kingine yana vimeng'enyo ambavyo vinasaidia mwilini, na yana vitamini na virutubisho karibia vyote ukilinganisha na maziwa haya ambayo yanatengenezwa ya kopo. Unaona yale nayo yanatengenezwa kwa kuangalia maziwa ya mama, japokuwa kuna vitu huwa yanakosa kama hivyo kinga. Mtoto anayetumia maziwa ya kopo, ile kinga inakuwa haipo. Kwa hiyo kwa mtoto anayenyonya maziwa ya mama anaipata kinga moja kwa moja. Kingine, faida nyingine inamsaidia mtoto hata katika ukuaji. Hata katika ukuaji. Tunasema kwamba kuna kwenye afya tunasema kuna siku muhimu 100 za mtoto kukua. Ni siku ambazo mtoto hata ubongo wake unakuwa. Zikishatimia hizo siku, tunaamini na sayansi inasema kwamba ubongo pale unakuwa umekomaa. Unaona? Kwa hiyo ni muda ambao mtoto anahitaji virutubisho vya hali ya juu. Kwa hiyo mtoto ambaye atanyonyeshwa ndani ya miaka hiyo miwili, kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba afya yake itakuwa nzuri, lakini even kiakili unasema intelligence inakuwa nzuri. Kwa mtoto ambaye atakosa inakuwa kinyume, lakini pia wanakuwa na hatari ya kupata utapiamlo. Kwa mama, faida ambayo anaweza kaipata mama, cha kwanza inaweza ikampunguzia stress. Kuna tafiti zilionekana kwamba kuna uhusiano kati ya kunyonyesha na kumpunguzia mama msongo wa mawazo na nini, kwa sababu mtoto anavovuta katika ziwa lile la mama inasababisha mwili utoe, kuna baadhi ya homoni zinatoka ambazo ndo zinaweza zinasaidia sasa mama apungukiwe na msongo wa mawazo. Lakini kuna saratani ya titi, lakini na ovari au via vya uzazi. Inaonyesha kwamba wamama ambao walikuwa hawanyonyeshi au ambao hawana watoto walikuwa katika hatari kubwa ya kupata hizo. Kwa hiyo mama ambaye ananyonyesha ipasavyo kwa anakuwa katika hatari ndogo sana ya kupata hizo saratani. Lakini nyingine kwenye swala la tunasema swala la uzazi wa mpango, pia mtu akiwa ananyonyesha effective inamsaidia pia kwa muda ule. Kuna kipindi fulani mama anakuwa hapati kabisa ile, anakuwa haendi, hapati mzunguko wake ule wa kila siku. Kwa hiyo inamprotect yeye kupata ujauzito.